Leo tunazungumzia michezo na burudani. Niko na wageni ambao wamekuja kwa ajili ya kutujuza kuhusiana na mashindano ya Heart Marathon. Ni mashindano ambayo yameanzishwa, yatafanyika mwezi wa pili. Utaweza kwa kujua ni kwa nini yanaitwa Heart Marathon. Niko na wageni wangu hapa studio ambao ni waratibu. Nipo na Dr. Chilo. Karibu sana Dr.
Asante sana.
Naam, lakini pia niko na Dr. Alfani Chakou. Karibu katika studio za TV.
Asante sana madam.
Na tukianza kuzungumzia kuhusiana na mashindano ya Heart Marathon, nikianza na Dr. Omar, kwa nini nimeita Heart Marathon?
Nashukuru Jane kwa swali zuri. Kabla sijaendelea tu, kuna neno ambalo nilikuwa nataka nirekebishe. Mashindano haya yanafanyika mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Yes, sio mwezi wa pili kama ilivyoripotiwa. Kwa hiyo kwa nini tumeanzisha Heart Marathon na hasa dhumuni lake kubwa ni nini? Jina lenyewe heart kwa Kiswahili ni maana yake ni moyo. Sasa sisi nadhani umetambulisha hapo ni madaktari na wote, mimi daktari pale Muhimbili ni mkufunzi, nafundisha wanafunzi lecture, lakini mwenzangu ni amebobea hasa kwenye mambo ya kansa, na yote ambayo tumesoma yanahusu magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa. Kwa hiyo moyo kama moyo ni magonjwa ya moyo ni mojawapo ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, na tunataka tuweze kuainisha kati ya michezo na kupunguza matatizo ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza ikiwemo la moyo. Kwa hiyo ndio maana tumeita mashindano haya kama Heart Marathon. Kutakuwa na kukimbia ambayo dhumuni kuu ni kuweza kutoa elimu kwa wananchi wote kuhusu matatizo mengi ambayo sasa hivi yanatukabili kuhusiana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Moyo ni mojawapo. Kuna mengine ambayo kwa mfano shinikizo la damu, maana yake ni pressure, kisukari ni magonjwa vile vile, mambo ya kansa. Kwa hiyo magonjwa yote haya yanaweza yakapunguzwa kwa kutumia michezo au kushirikisha mwili, na hiyo ndio maana kwa nini tumeita Heart Marathon.
Heart Marathon. Naam, Dr. Alfani, kwa nini kipindi hiki imeamua kuja na mashindano haya?
Ni swali zuri sana Madam Jane. Ni kwamba kama ulivyotambulisha mwenzangu alivyosema hapa, ni madaktari na ni kati ya watu ambao tupo kwenye kongamano la afya la kitaifa ambalo linaitwa Tanzania Health Summit. Kongamano hili lilianza mwaka 2014 likafanyika tena mwaka 2015. Mojawapo ya maagizo ya wadau ni kwamba kuwe na vitu ambavyo sasa vitaihusu jamii, kwa sababu ile kongamano ni wataalamu tu peke yake wanakaa. Kwa hiyo kuwe na kitu kingine mbadala ambao sasa kitashirikisha jamii ili na wao waweze kupata kujifunza njia bora ya kukabiliana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kama mwenzangu alivyoyataja. Sasa kuna vitu vingi ambavyo wameshauri, lakini hatuwezi kufanya vyote kwa pamoja. Kwa mwaka huu baada ya kufanya ile kongamano la kitaifa ambalo lilifanyika kwa mwaka jana, anyway, ilifanyika mwezi wa 11, ikashauriwa kwa mwaka huu tuanze na kitu ambacho kitu chenyewe kinaitwa Heart Marathon, ama ni marathon ambayo ni mashindano, lakini mashindano ambayo ya kipekee kwa sababu yanamhusu kila mtu katika jamii. Yanamhusu mtoto, yanamhusu wanafunzi wa shule, yanawahusu wazazi, yanahusu watu wenye magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza, na yanahusu vile vile wakimbiaji na wakimbiaji wa namna mbalimbali wa kutumia vifaa kama baiskeli na wakimbiaji ambao na tutatumia miguu. Sasa ni mbio za aina yake ambazo kila mtu kwenye jamii atashiriki, na kuna level mbalimbali za kushiriki, ili sasa kwa umoja wake kuweza kujenga sasa jamii ambayo inatambua matatizo na kuona kama sehemu ya physical activity ni sehemu tofauti. Na kitu cha kuongezea katika haya mashindano kwamba kutakuwa na elimu ambayo inatolewa kwa washiriki. Elimu inatolewa kuhusu haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Ukiangalia kuna marathon nyingi nyingi wanakimbia wale wakimbiaji, Hata zile ambazo zinahusisha watu wengine ambao sio wakimbiaji, ambao ni professional, lakini bado hakuna vitu ambavyo vinahusiana na haya magonjwa ambayo sio ambukizi. Sasa kufanya hili tukio ni la kipekee, kutakuwa na elimu ambayo itatolewa kuhusu magonjwa ambayo sio ambukizi, jinsi ya kufanya mazoezi, jinsi ya kula vyakula bora na kuepukana na magonjwa ya kuambukiza, ili wale watakaoshiriki wakishatoka pale, basi kuanzia watoto mpaka wale wazee wajenge njia bora za kufanya mazoezi ama physical activity, lakini ili wafahamu njia sahihi ya kuishi katika maana ya lishe na katika maana ya kujizuia visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha wapate haya magonjwa ambayo sio kuambukiza. Kwa kifupi tu kwamba tumeamua kufanya wakati huu kutokana na maoni ya wadau na mapendekezo ya wadau kwamba tufanye vitu katika kuhusisha jamii, na vitu hivyo kwa mwaka huu tuanze na mbio ambazo zitahusisha kila mmoja. Na hii ni kwamba tunaanza tu Dar es Salaam, lakini mpango uliopo ni kwamba kusambaa nchi nzima, na tutajitahidi kufanya kila mkoa kwamba kuwe na mashindano haya ili watu wote, watu wengi kwa ujumla wao waweze kushiriki, watu wengi kwa ujumla wao waweze kupata elimu, watu wengi kwa ujumla wao waweze kupima. Vile kutakuwa na upimaji, tutapima magonjwa mengi, tutapima pressure, tutapima uzito, tutapima baadhi ya saratani, tutapima kiwango cha fati kwenye mwili, vitu vingi sana tutapima, ili wale watakaokuja sasa, mbali ya kupata elimu, mbali ya kujenga tabia ya kushiriki, vile vile baadhi yao ambao wana matatizo watagundulika matatizo yao na watapata tiba. Na wale ambao sasa hawana matatizo, sasa wanajenga ile tabia sasa ya kupima, kwa sababu ushapima, ushapata elimu kwamba bwana, umepima leo inaonekana uzito wako uko vizuri, lakini inabidi ule hivi, inabidi uishi hivi ili uzito wako uendelee kwa hivyo, kwa sababu ukishala ni bwana, kama ukishapitisha sana, basi utapata yale ambayo mtaalamu amezungumza. Kwa hiyo lengo ni hilo, na ndio maana tumeanzisha wakati huu, kwa sababu wadau wametaka tuanze wakati huu.
Dokta, ukiangalia haya mashindano sasa, ushiriki wale ambao ni maprofessional, wale wataalamu kabisa wa mchezo wa riadha wanaruhusiwa kuingia ama ni watu tu wa kawaida ambao sio maprofessional katika mchezo wa riadha?
Ni swali zuri. Ni kwamba watu wote wanaruhusiwa kwa sababu kategori zipo mbalimbali. Mfano hapa naona kategori zipo kama 5 ama 6. Kuna kategori za kilomita 10, kuna kategori za kilomita 21, kuna kategori za kilomita 5 na kilomita mbalimbali. Kwa hiyo kilomita kama 21.1 hii half marathon tunategemea wale ambao ni professionals watashiriki. Na wale professionals ushiriki wao kama ni kuleta hamasa tofauti ama kama kuleta ile hali ya chachu ili kuweza kujaribu kuhamasisha watu wengine kushiriki. Lakini kama hii ya kilomita 5, watu wengine ambao sio professional sasa tutashiriki kwa kutembea, wengine watakuwa wanatembea taratibu, wengine wanatembea haraka, kwa sababu kutakuwa na vipimo maalum. Mtu wakati unaanza tu muda wako unakuwa recorded, na wakati unamalizika muda wako unakuwa recorded. Kwa hiyo kila mtu atatembea muda wake, mwingine atatembea nusu saa, mwingine atatembea masaa mawili, mwingine masaa matatu. Kwa hiyo mradi tu kila mtu ashiriki na kila mtu atashiriki kwa uwezo wake. Kama nimesema hata wagonjwa watashiriki, kwa hata mtu ambaye ana matatizo ya moyo, yeye atatembea kwa pesa yake na ataweza kujipima, na mwakani anaweza akashiriki tena akaona jinsi gani ameweza kuimprove katika kufanya mazoezi.
Nakushukuru sana Dr. Alfan. Dr. Omari, katika hayo mashindano ambayo sio magonjwa ya kuambukiza, ukubwa wa magonjwa kwa hapa Tanzania ukoje?
Tatizo ya magonjwa ya kuambukizwa yanaongezeka siku hadi siku. Kuna study ambayo yani utafiti ambao ulifanyika mwaka 2002 alafu kaja ukafanyika tena 2012 umeonyesha kwamba mwaka 2002 kiwango cha kisukari ilifanywa na kina Dr. Kaushik. Kiwango cha kisukari kilikuwa 9% ya wananchi, na kwa mwaka 2012 kilizidi mpaka 25 kwenda 30. Kwa hiyo unaona hii ni ongezeko la zaidi ya asilimia 10 na inaenda asilimia 100 na. Kwa hiyo hii ni mojawapo tu ya sehemu ya kisukari. Bado hatujapata study utafiti ambazo umesema zaidi kwenye mambo ya moyo. Kuongezea tu kwa hapo ni kwamba generally kunakuwa kuna uongezeko wa matatizo haya, na sababu kubwa ambayo matatizo haya yanaongezeka ni ule lifestyle, yani mabadiliko ya maisha yanayotokea. Kwa hiyo kuna vitu vingi, mabadiliko ya maisha, kuna uelewa na kuwa na ile moyo wa kufanya check up, watu hawana. Kwa hiyo nikianzia mabadiliko ya maisha, tunaishi mijini sasa hivi, tunatumia magari, tunakaa ofisini muda mrefu kwenye viti. Kwa hiyo tunakosa Kushirikisha mwili kwenye kutembea, kukimbia, labda kufanya shughuli za nyumbani. Watu sasa hivi hata mama hawafanyi shughuli za nyumbani kwa sababu uko wanashinda zaidi kazini, hamna gardening, wanasema hakuna mtu.